Karibu Tuzo Online.
Stephane Aziz Ki akiwa anaendelea kukusanya maokoto yake, na hapo wanamwambia shemeji hauna baya, shemeji hauna baya. Wanapita kwa mashabiki, anakusanya kibunda chake akiwa ndiye mchezaji bora wa mchezo wa hii leo. Na gumzo pia utakumbuka Aziz Ki yupo kwenye harakati za kwenda kufunga ndoa na Hamisa Mobetto. Kwa hiyo mambo yanakuwa kama hivi ambavyo unashuhudia hapo, wananchi wakiwa wanaendelea kumpa zawadi na yeye anashukuru kwa kile ambacho anakipata na kuwapongeza pia wananchi. Tunaambia shemeji shemeji ndiyo ambayo kauli ikizungumzwa zaidi, shemeji shemeji. Mashabiki wanaendelea, kila mmoja anatoa kile ambacho anacho. Unaona hapo shemeji shemeji, mashabiki wana furaha kweli kweli wakisema shemeji shemeji.
Watoto wa Mudi wataacha kutuloga. Hii Firing Square itampitia kila mmoja wapo. Hey, mimi nimekwambia kabisa. Unaona ile mechi tuliocheza na JKT Tanzania? Watoto wa Mudi ile mechi wametuloga. Yaani wataka wasitaki watoto wa Mudi. Ni washirikina. AKA watu wa ukinyemba. Kuanzia sasa hivi na waomba TFF kwenye viwanja vingine watulete hapa hapa, tuweze, mtoto wa Mudi hawezi kutuloga hapa, kwa sababu nikiangalia hapa kuna kanisa, hapa nuru ya Bwana imetawala. Ndio maana mimi niwaambia, yaani ukikutana na Yanga ambaye haijatupiwa ukinyemba, ndio hii hapa. Unaona nishadondosha gorofa zima la KMC, nimemdondosha. Na mimi nitaka nimwambie KMC, tunataka tupimane mbavu kati ya mwenye nyumba na mwenye hela, nani ana nguvu? Sasa yeye ndio mwenye hela, mwenye nyumba, alafu mimi mpangaji na hela. Sasa mmeona kama hela inaweza kuhamisha mlima. Sasa mwambieni KMC aenda akacheza nako chezaga. Mama mwenye nyumba ni shambomoa, na hii Yanga ambayo haijalogwa inashinda 6. Na kama viwanja vingine vitakuwa kama hivi, hiyo akashangaa mtu siku tukamgaragaza hata 20 hapa. Watoto wa Mudi wale wanga wale na mambo wa ukinyemba, washirikina wanawatuma mpaka JKT wanatuwangia. Yaani watoto na hiyo yote. Nyinyi mmemsikiliza msemaji wao jana si juzi. Amekiri wazi. Anasema atatuloga mpaka mwisho wa msimu. Na tunawaambia bodi ya ligi, watu washirikina wote wapigwe lungu na wafungiwe. Na hapa si mwengi mtu mwingine, ni mtoto wa Mudi. Na leo naagiza rasmi nikiwa kama rais wa Wahehe wote Tanzania, niwaambie mashabiki na wanachama wa Yanga, adui wetu namba 1 katika ligi ya Tanzania kwenda kutangaza ubingwa sio mwingine, ni mtoto wa Mudi. Yaani ukimwona mtu ana kijala hapa kimeandikwa Sanda na hapa kimeandikwa Mo Sanda, Mo Kola, huyo ni adui yetu namba 1. Kwa hiyo mtoto wa Mudi mshirikina, aka mambo ya ukinyemba. Kama mnavyoona nimemtembezea mama mwenye nyumba Firing Square, nimeshinda 6-1. Unaona chukuchuku alichonga sana jana. Unajua kwenye swala la mpira miguu, usitangulize sana mdomo, tanguliza mpira afu mpira ufate. Kama tanguliza mdomo kabla mpira. Sasa muulizeni chukuchuku alichokutana nacho leo, hiki kinaitwa kiangazi aka Firing Square. Kwa hiyo waambieni hizi 6 hii itakuwa salamu kuelekea mechi ya tarehe 8 ya mwezi wa 3. Nimempiga Firing Square kama nimekwambia tarehe 8 na kwenda kubomoa benchi zima la watoto wa Mudi. Tumeshinda 6 bila ukinyemba, tumeshinda 6 bila kubebwa. Sisi tunaelewana sijui. Kwa hiyo hizi salamu mumwambieni msemaji wao ame, tunakwenda kula naye sahani moja, na mechi hizi za mwisho mwisho tunaruka naye kila mechi, iwe kwa mambo ya kinyemba ama sio mambo ya kinyemba. Yanga hii tunakwenda kutangaza ubingwa, watake wasitake, na leo tumeshamkurupusha ule muhuni kwenye msimamo wa ligi. Hii ndiyo Yanga ambayo haijalogwa ndugu zanguni. Nyenye mashahidi jamani, leo tumelogwa leo.
Kwa sababu mimi natangaza soka safi, nani kama Yanga mpaka sasa hivi. Kwa hiyo mwambieni ame ame, tukutane tarehe 8, tutakwenda kuonana hapo Benjamin Mkapa.
Unatuma salamu gani kuelekea dabi sasa?
Na watumia salamu watoto wa Mudi wajiandae kisaikolojia hiyo tarehe 8 na kwenda kubomoa benchi zima la watoto wa Mudi. Wao sasa hivi tutanogea kwenye mechi zetu. Sasa tutakutana tarehe 8, zile mechi anazoshinda anashinda kihalali ama kwa njia ya ukinyemba. Mechi hii game is over, madam wale wahuni nishakurupusha kwenye msimamo wa ligi. Sasa hivi Kiduna sasa hivi naongoza msimamo wa ligi. Sasa tunakutana siku ya Jumamosi, siku ya Jumatatu, Yanga dhidi ya Black Star. Mimi nimeshamkurupusha huyu muhuni kwenye msimamo wa ligi. Mpaka sasa hivi mimi naona baridi huku juu. Mimi naona baridi linanipiga kweli kweli. Naona baridi mimi jamani. Naombeni makoti tafadhali jamani. Naona baridi inagonga kweli kweli huko juu ndugu zangu. Baridi ni kali sana.
Wanakuja kasi kweli kweli.
Nani mtoto wa Mudi? Mtoto wa Mudi mwambieni aache ukinyemba. Mtoto wa Mudi kama ataacha ukinyemba, mimi nakwenda kutangaza ubingwa mapema tu ndugu zanguni. Mtoto wa Mudi ana mpira, mambo yake ya ushirikina mwambieni aache. Ndio maana nimekwambia hii Yanga ambao tumekuwa hii Yanga unakutana Yanga ambayo haijalogwa ndugu zanguni. Kwa tukutane tarehe 8 dhidi ya watoto wa Mudi. Nitakwenda kumuonyesha moto. Hii Yanga ambayo haijalogwa. Hey, hii ndio Yanga ambayo haijalogwa.
Ndio baba, waambie babangu, waambie, wanatamba sana.
Na usiombe kukutana na Yanga ambayo haijalogwa kaka. Hey. Nani watoto wa Mudi? Wambieni wanatamba pande zile.
Wanasema ubingwa upo.
Nimekwambia hivi, wambieni wanatamba pande zile, lakini tarehe 8 watajuta. Nimekwambia wanatamba pande zile, wakija siku hiyo. Eh bwana, hizi goli 6 za kwake hizi. Nimekwambia hivi, waambie sasa hivi wanaume washakwea kwenye msimamo wa ligi.
Kileleni kuna baridi.
Sasa hivi tunaomba makoti, baridi ni kali na hapa sishuki tena, waambieni.
Kileleni kuna baridi.
Hapa sishuki tena kaka. Ndio maana nimekwambia, yaani Yanga ukikutana Yanga ambayo haijalogwa, inapanda mtu 6, 7, 8. Kwa waambieni watoto wa Mudi kubweka wao watabweka kukamata siku moja moja kwa msimamo wa ligi. Lakini kwa ubingwa, hawabebe ubingwa kaka, wabebe ubingwa kutoka wapi? Wabebe ubingwa kutoka wapi? Hawabebe ubingwa. Nani hawabebe ubingwa kutoka wapi? Nimekwambia mbio za ubingwa bado nitaendelea kuwa bingwa mimi. Mtoto wa Mudi anabeba ubingwa kutoka wapi kaka? Ndio maana nimekwambia hizi salamu zimfikie kuelekea mechi ya tarehe 8 mwezi wa 3. Hivi nitakavyogaragaza na kwenda kubomoa benchi zima la watoto wa Mudi. Nimekwambia
Mpaka tarehe 8.
bebe ubingwa kutoka wapi? Nimekwambia mbio za ubingwa bado nitaendelea kuwa bingwa mimi. Mtoto wa Mudi anabeba ubingwa kutoka wapi kaka? Ndio maana nimekwambia hizi salamu zimfikie kuelekea mechi ya tarehe 8 mwezi wa 3.
Kileleni kuna baridi.
Hivi nitakavyogaragaza na kwenda kubomoa benchi zima la watoto wa Mudi. Nimekwambia.